Unajua kitu ukikianzisha na misingi mizuri, misingi ya imara ya uadilifu, uzalendo, uhodari, ambalo ndio jeshi letu hilo. Sasa hiyo misingi kushaiweka sawa sawa, tategemei ni nani anakuja, na nia ni kuboresha jeshi kila anayekuja, kila mkuu anayekuja ni kuboresha kuanzia pale mwenzie alipoachia, na ndivyo jeshi letu limekuwa. Hatujawa na watu wajinga wajinga wanaingia anasema basi Sarakija alifanya hivi na hivi na hivi, kwa hiyo ni vibaya, anabomoa alafu naye anaanza kujenga. Na ndio bahati yetu kubwa sana jeshini kwamba kila anayekuja kutegemea na uwezo wake, kwa sababu kila uongozi una uwezo, kikomo cha uwezo wake. Kwa hiyo mtu anakuja anajenga kwa uwezo wake, amefika hapa, anatoka. Mwingine anakuja uwezo wake mkubwa zaidi, anapandisha. Kwa hiyo kila saa ni kupandisha, si kuteremsha. Na jeshi letu kwa kweli limekuwa likifanya hivyo, liko likipanda, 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 likipanda. Sasa hivi liko mbali sana juu. Jeshi letu na heshima kubwa sana. Na pengine Watanzania ningependa waelewe vizuri na walikubali na kulipongeza jeshi lao.
Jeshi limejitahidi sana kwa kadri ya uwezo wake tangu lilipoanzishwa mwaka 1964 kutekeleza majukumu yake vizuri kwa kuzingatia matarajio ya wananchi katika kuilinda nchi hii, kuhakikisha kwamba wananchi wako katika hali ya amani na utulivu, kuhakikisha kwamba mipaka yetu iko salama wakati wote, usiku na mchana. Na mipaka yetu ni mikubwa kubwa sana, mipaka ya ardhini, kwenye maji, baharini, kwenye maziwa na anga yetu yote hii. Kwa hiyo jeshi limejitahidi sana kutekeleza jukumu lake hilo. Tunavyoongea hivi sasa, vijana wetu wako maeneo ya mipakani, wamekuwa maeneo hayo muda wote huo, na pale ambapo kulijitokeza tishio la ulinzi na usalama wa nchi yetu kutoka nje, mliona jinsi jeshi letu lilivyojitahidi kupambana na tishio hilo kwa kushirikiana sasa na wananchi kwa ujumla ambao walijiandikisha kuwa wanamgambo, kushirikiana na vyombo vingine vya usalama ambavyo kwa mujibu wa sheria wakati wa emergency kama hiyo, national emergencies, wanajiunga, wanakuwa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Wakati tunaandika historia ndefu ya miaka 53, jeshi letu limefikia mafanikio mbalimbali. Miongoni mwa mafanikio ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni kudumisha amani na utulivu uliopo nchini mwetu tangu taifa letu lipate uhuru wake. Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeshiriki vita vya ukombozi kusini mwa Afrika. Jeshi letu pia limekuwa ni nguzo muhimu katika kudumisha amani sehemu mbalimbali duniani kwa kushiriki katika ulinzi wa amani kama vile nchi za DRC, Sudan, Lebanoni na sasa hivi tupo Jamhuri ya Afrika ya Kati. Ndani ya nchi yetu limeshiriki kutoa usaidizi katika masuala mbalimbali yakiwemo majanga, nyinyi mmekuwa ni mashuhuda, uokoaji pamoja na kutoa huduma za kijamii. Bado limeendelea kuwa na mshikamano na wananchi na kuonyesha uzalendo wa hali ya juu Na hivyo kubakia kuwa Jeshi la Wananchi.